Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kutuongoza na kutulinda kila wakati. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmehubiriwa na mapadri, mmepata nguvu na mnaendelea kuishi vizuri. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, hutuongoza na hutufungulia njia zetu. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37. Naomba tutasoma hiyo sura yote, isome tu yote. Na mada yetu ya leo ni lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingi watu wanatuchukia kwa vitu au watu wanakuchukia kwa mambo ambayo hauna control juu yake. Watu wanaweza kuchukia tu kwa sababu wewe uko na sura mzuri, uko na kazi, kuna baraka fulani ambayo Mungu ameweka katika mikononi mwako, itafanya watu wakuchukie. Na linaloumiza kila mara ni kwamba wanaokuchukia ni watu wako wa karibu, ndugu zako, dada zako, watu wa ukoo wako, watu ambao haukutarajia wanaweza kukuchukia, haukutarajia wanaweza kataa kuzungumza na wewe, au wakati wanajaribu kuzungumza na wewe wanazungumza tu vibaya vibaya ili ukasirike, ili usikie vibaya. Hakuna siku mmewahi kuwa na mazungumzo mazuri, mazungumzo yenye amani na hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kawivu fulani katika jamii, katika familia zetu ambako kako kanatembea. Watu wanakuwa na wivu juu ya maisha yako. Watu wanakuwa na wivu juu ya baraka ambazo Mungu amekuwekea katika mikono. Watu wanakuwa na wivu kwa mambo ambayo hawawezi badilisha. Na nimesema sio watu wa mbali, ni watu wa damu yako, ni watu wa ukoo wako, ni watu wako wa karibu. Pengine ni dada zako, ni ndugu zako, wanakuonea wivu. Wanaweza wakakuonea tu wivu kwamba uko na kazi, hawatakuongelesha. Watakuonea wivu kwamba uko kwa ndoa au umefunga ndoa. Yaani wanakuonea tu wivu kwa kitu ambayo hawawezi badilisha. Shida yenu inakuwa nini? Watakuonea wivu kwamba umesoma, kana kwamba uliwakataza kusoma. Ama ulikuwa unaingia kwenye darasa unafunga shule ili wengine unafunga milango ili wasiingie. Ili wasiingie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna wivu ambao unatembea katika maisha yetu, katika mahali ambapo tunakaa. Watu wanakuwa tuna kawivu, unashangaa ni nini? Unashangaa nini inasumbua watu? Lakini mimi nataka kuwatangazia siku ya leo, wivu wako unakuwa ni daraja ambayo huyo ambaye unamuonea wivu anatumia kupanda ngazi kwenda juu. Kupanda ngazi kwenda juu. Wewe jiulize, watu wangapi umeonea wivu na wakakuacha hapo na mawivu zako na wamesonga mbele, wengine wameenda ng'ambo, wengine wamepata kazi, wengine wamepata promotion, wengine ndio sasa ndio kusema katika jamii, ndio kusema mahali ambapo mko, na wewe unashinda hapo ukionea wivu. Kwa sababu mtu ambaye amejaa wivu, huyu mtu hukaa chini na kutafakari maovu. Maovu naweza nikasema ni chakula au ni mtoto wa shetani. Kwa hivyo wewe unakaribisha shetani ndani yako, na shetani akiwa ndani yako, kwa sababu ndio maovu yako yatekelezwe. Shetani akiwa ndani yako, naye pia anatekeleza maovu, hawezi leta baraka kwako. Hawezi sema kwa sababu unamsaidia kufanya mambo yake, wewe atakubariki, lakini hao watu wengine atawaumiza. Hapana, utaumia na utaumia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Utaumia tu kabisa, utaumia tu kabisa. Kwa hivyo unapokubali roho ya wivu ikae ndani yako, unapokubali roho ya wivu ifanye kazi ndani yako, unakuwa umejihalalisha kwa shetani akutumie. Na ninakuhakikishia kama padri, watu ambao unawaonea wivu utashangaa watakuacha hapa kwenye matope, watakuacha ukiwa kwa maisha duni, maisha ya chini, na utashangaa wivu wao utakuwa unawasukuma kusonga mbele. Wivu wako utakuwa unawasukuma kusonga mbele. Kwa sababu ya wivu, unapopiga mtu teke kutoka nyuma, anaanguka wapi? Mbele. Kumbe wivu wako utamsongesha mbele. Wivu wako utampigisha hatua na aweze kusonga mbele. Kama haungempiga kutoka nyuma, hangesonga hii hatua ambayo umemsukuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo msiwaogope watu wanaotuonea wivu. Msiwaogope watu wanaotuonea wivu. Kwa sababu gani? Huo wivu wao na vitendo ambazo wanaenda kutenda kwa sababu ya kusukumwa na wivu, Mungu anaenda kuvitumia na kutusongesha mbele. Mungu anaenda kuvitumia na kutusongesha wapi? Mbele. Kwa hivyo wivu za watu isikuogopeshe. Usianze kuhangaika. We endelea kumwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Baraka ambayo uko nayo kwa mikono ilitoka kwa Mungu. Unapokuwa na wivu, ni njia moja kusema unataka kupinga kazi yake Mwenyezi Mungu, ama kazi yake Mwenyezi Mungu ndani ya mtu fulani haikufurahishi. Sasa wewe ni nani ambaye utasema haufurahishwi na kazi ya Mungu ndani ya mtu fulani? Kwani wewe ni nani? Jiulize, je, wakati Mungu alikuwa anambariki huyo mtu, alikuja kukuuliza, nauliza, nibariki huyu mama, nibariki huyu kijana, nibariki huyu padri, nibariki huyu mzee, nibariki? Alikuja kuuliza? No. Mwenyewe alifanya maamuzi yake kama Mungu, akambariki, pengine na mali, akili, ndoa, watoto, pesa, huduma, bila kuuliza mtu yeyote. Sasa wivu zako Zako hazitabadilisha chochote. Na wauliza, mbona unasumbukana na jambo ambalo hautaweza kulibadilisha? Mbona ung'ang'ane na jambo ambalo hautaweza kulibadilisha? Mbona ung'ang'ane nalo? Mbona ung'ang'ane na kitu ambacho wakati Mungu alikianzisha hakukuuliza ruhusa? Hakuuliza ruhusa. Sasa inakuumia nini? Unajipa pressure ya nini? Unajisumbua ya nini? Hautabadilisha, nielewe vizuri, hautabadilisha chochote. Watu wangapi wamepigwa vita kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya sijui ya maendeleo kwao, na wameendelea saizi wako kwa viwango vya juu zaidi, na waliowapiga vita wako hapo chini. Hakuna chenye kimefanyika juu ya maisha yao, wanatesekea hapo, wanaumia tu hapo. Tesekea hapo, wanaumia hapo. Achana na wivu, na pia usiogope wenye kukuonea wivu. Kwenye somo letu la leo tunatafakari juu ya maisha ya Yosefu. Tukianzia hapo mstari wa 3 inasema, Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Israeli kumpenda Yosefu, Yosefu hakumwambia baba nipende mimi kuliko hao wengine, hakumwambia. Kwa hivyo it is beyond his control. Kwa hivyo sio yeye aliamua, ni baba yake mwenyewe alimpenda tu zaidi, kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Akamshonea Yosefu kanzu ndefu. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida saizi, kuna watu fulani wazazi wao wanawapenda tu kuliko watoto wengine. Na sio makosa yao. Na sio makosa yao. Unapata watu kwenye familia zetu wamechukia mtoto fulani kwa sababu wazazi wanampenda. Sio makosa yake, mtu msimchukie, kwa sababu hata mkimchukia, upendo wa baba, upendo wa wazazi kwenye mtoto hamtaubadilisha. Kwanza ndio watampenda zaidi. Ndio watasema tunaona ndugu zako hawakupendi, kwa hivyo sisi tunaendelea kukupenda zaidi. Watampenda zaidi. Na sasa wakamwekea chuki, wakamwekea wivu. Yosefu pia alikuwa anajiunga na ndugu zake kuchunga kondoo za baba yake, na akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Pale ambapo mnafanya kazi, unapoona kitu kibaya kinafanyika, na ujulishe wakubwa, ujulishe wale ambao wanahusika. Kuwa tayari kuchukiwa. Kuwa tayari kuchukiwa. Watu wanataka watu ambao watafunika maovu zao.
Watu ambao watafunika maovu zao, maovu yao isijulikane. Wakikuona uko mwepesi, unaweza ukasema ama utasema, watakusingizia vitu, watakuwekea chuki na utatolewa. Watakutafuta kwa njia moja au nyingine, lazima wakupate. Yosefu pia Mungu alikuwa amemjalia kipaji cha ndoto. Tumsifu Yesu Kristo. Vipaji hutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Vipaji hutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Sasa unapoanza kuchukia mtu kwa sababu Mungu ameweka katika mikononi mwake kipaji fulani, unakosea. Kumbuka Mungu hakukuuliza kwamba nimwekee. Na pia Mungu anajua ni nani anafaa kupewa kipaji fulani. Pia Mungu mwenyewe anajua the need, uhitaji. Anajua hiki kipaji kinahitajika mahali hapa, kwa hivyo nitamwekea kwenye mikono mtu fulani ili aweze kusaidia watu mahali ambapo wanaishi. Sasa Yosefu alikuwa na kipaji cha kutafsiri ndoto, cha ndoto. Neno lake la Mwenyezi Mungu linasema kwamba Yosefu alikuwa anaota ndoto, akiwasimulia ndugu zake, wanazidi kumchukia. Kwa mfano, kianzio mstari wa 7 anasema, niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Tumsifu Yesu Kristo. Yosefu amewaelezea jinsi alivyoota. Tuseme hivi, unajua watu wanaweza kuchukia kwa sababu ya ukweli. Huo ndio ukweli wa ndoto. Tuseme hivi, tuseme kama angeota kwamba miganda ya ndugu zake ndio imesimama wima na wake huko chini unawainamia, wangesemaje? Pengine ndugu zake wamesema, hey, hiyo ni afadhali, hiyo ni ndoto mzuri, hiyo iko vizuri, ni sisi tutakutawala, hiyo iko vizuri, ni sisi tutafanya nini? Tutakutawala. Alizidi kuota ndoto. Mstari wa 9 anasema, kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Wivu umeingia. Ujue nimesema hata uingize wivu, kwa sababu ni kipaji kutoka kwa Mungu, hauwezi ukabadilisha. Watu wanaweza kunyanyasa, wanaweza kukutesa, wanaweza kuchafulia jina, wanaweza fanya chochote ambacho wanataka kufanya, lakini kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kinadumu na kudumu milele. So wakina wivu, wakina watu wa wivu, ninawatangazieni kwamba wewe utakuwa na wivu wako, Lakini huyu ambaye uko na wivu juu yake, yeye ataendelea kusonga mbele. Hautakatiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Pia nyinyi wakina Yosefu, ujue kikawaida huwa tunafikiria kwamba nikishare, nikiambia wenzangu, hasa watu wangu wa karibu, my brothers and sisters, my cousins, unafikiria ukiwaambia mambo mazuri kukuhusu kwamba ndio naenda kuregister masters, ndio nimemaliza degree yangu, ndio nimepata kazi, ndio nimepata mchumba, ndio nataka nimenunua plot, ndio nataka kujenga, nimefanya gari, nimenunua gari, nimefanya hivi, nimepata mfadhili wa kunisaidia kwenda ng'ambo, ninapata visa niende nje. Ninakutangazia hali ya hatari. Be careful. Ujiulize, je, mambo yangu haya mazuri ninamshirikisha nani? Mara nyingi tunaongea tukifikiria haya mambo ambayo tunasema tunaambia watu ambao ni wazuri, watu ambao wako na nia njema kwetu. Kumbe tunaambia watu ambao wamejaa wivu, wanasikia vibaya, wanaumwa kwamba unabarikiwa. Ni ndugu zako. Wewe unafikiria unawaambia tu, oh, nataka kuuza hii gari ninunue ingine. Wanasikia vibaya. Wanasikia vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sikudanganyi. Watu wengi hata biashara zao zimerudi chini kwa sababu wangepata wateja, lakini mtu akipata mteja ambaye anakuja kwa duka lako, mtu ambaye ni ndugu yako, anamwambia hapa tusiende. Hiyo duka hata siku hizi hata nani yako na pesa nyingi, aende ununue kwa hapo ili umpromote. Unafikiria mtu ni Mkristo, mtu ako na nia njema, kumbe nia yake ni kwamba usiende kuinua ndugu yake. Wivu. Wanajaa wivu. So unapokuwa na mipango zako unapokuwa na mipango zako, jaribu kuangalia ni nani unataka kumshirikisha. Nimesema hata ndugu zetu wengine sio wazuri. Hata ndugu zetu wengine sio wazuri. Wanakuwa na roho ya hila. Wanakuwa wamejaa wivu. Unapowashirikisha mambo yako, wanaitumia kukumaliza wewe. Wanatumia kukumaliza wewe. Roho ya wivu. Sasa wewe unaweza fikiria kwamba naambia ndugu zangu maendeleo yangu, watafurahia waniunge mkono. Hawatakuunga mkono. Chunguza, wanaokupinga ni wengi. Chunguza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku moja kwenye kituo kimoja cha kupigia kura, ndugu mmoja alisimama kukampeni, kupigiwa kura. Wakatoka yeye na ndugu zake wakaenda. Yeye mwenyewe alijipigia kura. Hiyo ni kura moja.
Walipohesabu kura, alipata kura moja. Yaani ilimaanisha hata ndugu zake walioenda na yeye kwenye kituo cha kupiga kura hawakumpigia kura. Hawakumpigia kura. Na yeye najua alikuwa amehesabu kwamba ndugu zangu hapa tayari watanipea, ningoje watu wa nje. Hawakumpea. Na walikuwa wanamwambia tuko nyuma yako. Kumbe wanamuonea wivu kwamba hawataki ndugu yao ashinde hiyo kura awe kiongozi. Sasa unaona wivu umeanza na watu wa ndani, sio watu wa nje. Kwa hivyo wakati unafanya mipango yako, wakati unafanya mikakati yako, uwe unajiuliza kila wakati, je, mipango yangu nataka kumshirikisha nani? Je, unamjua huyu mtu ambaye unamshirikisha mambo yako? Unamjua? Kwa hivyo naomba tuwe careful kabisa. Wanaotuonea wivu ni wengi, tuwe careful. Tuwe careful. Sasa kwa sababu walimuonea Yosefu wivu, hili halikuwa jambo mzuri. Wivu huhatarisha maisha, kwa sababu watu wa wivu wanaweza wakakupangia chochote. Watu wa wivu wanaweza wakakupangia chochote, jambo lolote baya. Kuwa makini. Sasa siku moja ndugu zake Yosefu walikuwa wameenda kuchunga ng'ombe, kuchunga mifugo. Baba yake akamwambia, nenda ukawaangalie ndugu zako, kuanzia mstari wa 14, nenda ukaangalie ndugu zako na wanyama kama wako salama, kisha uniletee habari. Basi Yakobo akaenda akamtuma Yosefu kutoka bonde la Hebroni. Yosefu alipokaribia Shekemu, mtu mmoja akamkuta akitangatanga mbugani, akamuuliza, unatafuta nini? Yosefu akamjibu, ninawatafuta ndugu zangu. Tafadhali niambie mahali wanakochunga wanyama. Yule mtu akamwambia, bila shaka wamekwisha ondoka, kwa sababu niliwasikia wakisema kwamba wanakwenda Dothani. Basi Yosefu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Tumsifu Yesu Kristo. Yosefu anaweka bidii ya kutafuta ndugu zake. Unajua wewe unaweza kuwa na roho mzuri ya kutaka kuleta ndugu zako pamoja, ya kutaka kuwajulia hali. Unawatafuta pengine hata kwa simu, unatuma message, unaenda kuwatembelea, lakini wao hawataki kukusikia, hawataki kuja kwako, hawataki kutembelea, hata uonangi simu zao. Lakini unasikia tu hata alipita kwako akaenda kwa ule dada mwingine. Yosefu anatafuta ndugu zake, anawafikia. Ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Jamani, watu wa wivu nimesema wanaweza wakakufanya lolote. Hawajali. Wao wanalotaka kuona ni kwamba hauko, umetoweka. Wanalotaka kuona ni kwamba hauko, umefanya nini? Umetoweka. Sasa mara nyingi wanatupangia mauaji. Wanaweza wakakuua ufe, ufe uzikwe. Wanaweza wakazima kile ambacho Unakitumia, kile ambacho kinafanya uangaze, kile wanachokionea wivu yani. Kama ni huduma watang'ang'ana waizime, kama ni biashara watang'ang'ana waiangushe, kama ni watoto watang'ang'ana wamewaharibu. Usiwe na mtoto wa kujivunia. Sasa ona ndugu yao anakuja, lakini wanasema ona muota ndoto anakuja. Sasa washatoka kwa kiwango cha kusema ndugu yetu, sasa wanasema ule muota ndoto tunataka tumuue, tuone atakuwa wapi na hizo ndoto zake. Na mbona ndoto zinawasumbua? Kwa sababu zimeonyesha watamuinamia. Watu wanapoona unapiga hatua, wanapoona huduma inaenda juu, wanapoona kazi yako inaenda, wanapoona mambo inaenda vizuri kwako, wanajua kule ambako unaenda ni kukubwa. Wanajua kule ambako unaenda ni kukubwa. Kwa hivyo watafanya lolote kukuzima, watafanya lolote kukunyamazisha, watafanya lolote kufanya mambo yako yasiendelee mbele vizuri. Sasa tumeona ndugu yao anakuja, wamesema muota ndoto anafanya nini? Anakuja. Na sasa swali, tumuue. Tumsifu Yesu Kristo. Na waambieni ukweli, ni watu wengi wamekupangia mauaji mahali pako pa kazi, watu ambao wamefikiria ni ndugu zako. Wamekupangia kukumaliza. Watu ambao umefikiria ni watu wako wa karibu. Wewe unafikiria unaenda kwa ndugu zako, kumbe unaenda kwa wauaji. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua ako kama maendeleo ulifanya kwako kadogo tu hivi, pengine kazi, pengine ulifunga ndoa, pengine ulipata mtoto, pengine umepata promotion. Je, unajua zilisumbua watu wengi? Ambao ni ndugu zako. Zilisumbua watu wengi. Ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Yaani watu wa wivu wanapofanya mpango kuua hawachukuangi muda. Wakikuona hivi, wanachofikiria ni tutamkatiza namna gani, tutamstopisha namna gani. Hawafikiri kitu kingine. Tutamnyamazisha namna gani? Hiyo ndio huwa ajenda yao kuu. Ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua.
Waliambiana, tazameni yule muota ndoto anakuja, sio ndugu yetu, yule muota ndoto. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo, baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Na tena wanakuwa na maelezo kuhusu kifo chako. Wanakuwa na maelezo kuhusu kifo chako. Wanajua tutasema hivi, aliuawa na mnyama wa porini, alafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Sasa nini wivu inawasumbua nini? Ya kipaji cha ndoto. Jamani, vipaji ambazo watu wako nazo zinasumbua watu sana. Ndio maana watakupangia chochote muradi tu utoweke. Watakupangia jambo lolote muradi tu fanya nini? Utoweke. Hawakutaki, hawataki kukuona. Hawataki kusikia. Hawataki kusikia kazi ya Mungu inaendelea katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akiweka kitu ndani ya mtu lazima anakitunza, na atatumia chochote kuhakikisha kwamba ametunza kile ambacho aliweka ndani ya huyu mtu wake. Lazima atakitunza. Sasa kwa hivyo kwa huyu Yosefu Mungu alimtumia Rubeni. Rubeni aliposikia maneno hayo akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue, msimwage damu yake, ila mtumbukizeni katika shimo hili hapa mbugani, lakini msimdhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu kwa sababu aliweka kitu fulani ndani yako, hata katikati ya watu ambao wanakupangia mabaya, kuna mtu hapo Mungu anamsukuma, anakutetea, atakuja kuambia ukweli, atakuja kuambia walipanga hivi, wamepanga hivi, usipite huku watakumaliza, na fulani akasema hivi na hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata watu wanapokutana na kupanga mavitu zao, baadaye yule ambaye wanampangia anajua kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasukuma tu mtu hapo, Rubeni, anakuinulia Rubeni ambaye anakuja kukuambia kila kitu ambacho kilipangwa. Rubeni huja na husema kila kitu ambacho kilifanya nini? Kilipangwa. Wamepanga watakupiga, wamepanga watafanya hivi, wamepanga watakuharibia huduma, wamepanga watakuharibia kazi, wamepanga watakuharibia ndoa, wamepanga watakufanyia hivi. Kwa hivyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Naomba Mungu, tuko na watu wengi ambao wanakaa chini na kutupangia mambo mabaya. Mungu katuinulia wakina Rubeni ambao watakuja, watatutetea au watakuja kuambia yale ambayo yamepangwa juu ya maisha yetu ili tuweze kujiokoa. Tusije tukauawa kwa mikono za ndugu ambao wamekuwa wauaji. Hata sio ndugu, kwa sababu ndugu nitakana ukatunze ndugu yako. Sio kaa na chuki, sio kumsikilia vibaya. Hiyo haionyeshi vizuri. Hayo sio mambo mazuri mazuri. Kwa hivyo Rubeni alimtetea ndugu yake asiuawe, lakini kwa sababu ya vijana walikuwa wameamua hawataki kumuona, walimtumbukiza kwenye shimo, alafu baadaye wakaona msafara wa Waishmaeli wakisafiri kutoka Gileadi kwenda Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Tumsifu Yesu Kristo.
Hata wewe ambaye unanisikiliza, mnapotupangia mambo mabaya, hata walipokupangia mambo mabaya, walifaidika nini? Jiulizeni. Mnapopangia mtu mbaya mambo mabaya, atolewe kazini, utaongezea mshahara wake? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaambia story kwamba siku moja kiendesha gari kwa barabara huko Nairobi, nilipata mtu mlevi na nikasimamisha. Ilikuwa masaa ya asubuhi, saa 3:30, saa 4. Nikasimamisha gari nikamuuliza, wewe unalewa saa hizi asubuhi, unajua naweza nikakupiga saa hizi? Mlevi aliniambia hivi, okay, utanipiga na uniumize, lakini nakuuliza utapata? Nitapata nini? Nilinyamaza, nikaingia kwa gari, nikafanya, nikaendelea. Ndio sasa swali Yuda anauliza ndugu zake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Nyinyi ambao mnatupangia mabaya, tangu mwanze kutupangia mabaya na kutuonea wivu, mmepata faida gani? Kweli jiulize, wivu zako kwa watu zimekufaidi nini? Ni promotion umepata? Ni mshahara umeongezewa? Unafurahia nini kuona wenzako wakiteseka? Ukifix watu. Lakini nimewaambia mjue kwamba wivu zenu zinapandisha watu juu. Wivu zenu zinapea watu promotion. Wivu zenu zinafanya watu wanasonga mbele. Sasa weka hapo na mawivu zako, sisi tutasonga mbele. Kweli walikubaliana, wakamuuza nani? Yosefu kwa Waishmaeli. Unaposikia kuuza mtu, mara ngapi watu wametuuza? Kazini, kwenye vyama, kwenye vikundi, nini na nini, watu wanafanya nini? Wanauzana. Watu wanauzana. Lakini tena nafurahia, kinanipa matumaini kwamba yote ambao wanafanya, wanafanya tu, lakini haifikii, haiguzi kwa kile kipaji ambacho yuko nacho. Kipaji kitaendelea kufanya kazi ndani yake. Kwa hivyo mnaweza fanyia mtu mambo ya nje, mtamuuza, mtamtukana, mtafanya maisha yake kuwe magumu, mtamweka kwa mazingira ambayo hawezi fanya kazi vizuri, lakini hamwezi mkaguza kwa kile ambacho Mungu aliweka ndani yake, kwa sababu ni Mungu aliweka ndani yake, sio nyinyi. Na tena Mungu hakuwauliza permission, hakuwaomba ruhusa, naomba ruhusa nipe fulani kipaji fulani ili anifanyie kazi. Hapana. Mungu kama Mungu mwenyewe alifanya maamuzi yake. Mwenyewe alifanya maamuzi yake. Ukiendelea kusoma somo unasikia kwamba baada ya kuuza Yosefu walichukua wakachinja mbuzi, wakaichukua kanzu ya Yosefu na kuichovya katika damu ya huyo mbuzi. Kisha wakampelekea baba yao ili ile kanzu, wakamwambia, tumeiokota kanzu hii, hebu iangalie kama ni ya mwanao au sio.
Sikia hata vile wanaongea, hebu iangalie kama ni ya mwana, badala ya kuambia hebu iangalie kama ni Yosefu ndugu yetu. Kama wamejitenga kabisa na ndugu yao. Yaani watu ambao wako na wivu wanakuanga na hana, wanajua kutunga story, kwa sababu tutahitaji maelezo kuhusu Yosefu. Kwa hivyo wanatunga nini? Story. Tumsifu Yesu Kristo. Walipomuuza Yosefu, kusoma mstari wa 36 nasema hivi: wakati huo kule Misri wale wa Midiani walimuuza Yosefu kwa mtu aitwaye Potifa, mmoja wa maofisa wa Farao, ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi. Yosefu anaendelea kuuzwa. Aliuzwa sasa kwa Potifa. Naomba tuende kwa sura ya 39. Kwenye sura ya 39 tunaona Yosefu amenunuliwa na Potifa. Nini ilifanyika? Mstari wa pili nasema Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akamfanikisha sana. Yosefu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri. Ujue Mungu aliyeweka ndani ya Yosefu kipaji hawezi kumwacha. Sasa alifanikisha mambo yake. Yaani ndio huwa unaona kila mara hawa watu ambao wewe unajiweka unawachukia, unaonea wivu, Mungu hufanikisha mambo yao yote. Mungu hufanikisha mipango yao. Kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na wao, hawezi kawawacha. Hata watu ambao wanakaa na sisi na wao watu huwa wanatambua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, na ndio maana mambo yetu hufanikiwa. Mstari wa 4 unasema basi Yosefu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote. Tokea wakati Potifa alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Misri kwa ajili ya Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kati yetu tuko na wakina Yosefu ambao kwa sababu tumekaa nao vizuri, kwa sababu tunawasaidia na kuwatunza katika maisha, kwa sababu hatujawauza, Mungu hutubariki. Kuwa makini uweze kuona Yosefu wako ni nani, kwa sababu ya huyo Yosefu unabarikiwa. Kwa sababu ya huyo Yosefu unafanya nini? Unabarikiwa. Kwa hivyo tunza watu vizuri, kwa sababu haujui Yosefu wako ni nani, ni nani ambaye anafanya unabarikiwa. Unaweza kuwa unadharau dharau tu watu, kumbe huyu ambaye unadharau ndio yule amebeba baraka zako. Kwa hivyo Potifa alitambua kwamba mambo yake inaenda vizuri, anabarikiwa kwa sababu ya nani? Ya Yosefu. Kwa sababu hiyo Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa watu kama Yosefu hawakosangi changamoto. Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi.
Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe, bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena hapa nyumbani, yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye kamwe. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi yake kama kawaida, na wafanyikazi wengine hawakuwamo nyumbani. Basi mke wa Potifa alimshika joo lake na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yosefu akamwachia vazi lake mikononi mwake akakimbilia nje. Mitego huwa, lakini ni kusali, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, anaenda kutetea. Mnajua vile story ilienda. Yosefu akajipata wapi? Kwenye jela. Kwenye jela. Cha kufurahisha hapa mstari wa 21, lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yosefu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hata gerezani Yosefu alifanywa afanye nini? Apendeke. Hii yote ni mawivu za ndugu zake ambazo zimemfikisha huku. Na wakiwa gerezani, naomba tuingie katika sura ya 40. Wakiwa gerezani kuna watu wengine wawili walishikwa wakaletwa, maofisa wawili walishikwa wakaletwa hapo. Nao pia walikuwa na ndoto na Yosefu akazitafsiri vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Akazitafsiri vizuri. Unaona, unapoonea mtu wivu, anaposonga na kusonga, hatua yote ambayo anasonga, hata kama ni ya kuumia, kwa macho ya kibinadamu tunaweza ona gereza ni mahali pabaya. Kumbe Mungu alikuwa na sababu Yosefu aende hapo kwenye gereza ili akukutana na hawa, ndio sasa akutane na Farao mwenyewe. Ndio hata Farao mwenyewe aweze kuexperience huduma ambayo Yosefu anafanya, huduma ya kutafsiri ndoto. Angejuaje Farao, angejuaje kama hawa maofisa wangekuja huku? Kipaji cha Yosefu cha kutafsiri ndoto kingejulikanaje kama ndugu zake hawangemuuza, na kwa sababu ya mawivu zao? Kwa sababu ya mawivu zao. Mstari wa 23 hiyo sura ya 40 nasema, hata hivyo yule mtunza vinywaji mkuu akamsahau Yosefu badala ya kumkumbuka. Unajua kuna watu tumewasaidia na vipaji vyetu na wametusahau. Hawatukumbuki hata kidogo. Mimi na wewe na sisi na sisi wote. Kuna kitu fulani Mungu ameweka katika mikono mwako, ukakitumia ukasaidia mtu fulani, lakini hakukumbuki hata kidogo. Lakini usijali, Mungu atafungua njia. Tukiingia kwenye sura ya 41, tunaambiwa baada ya miaka miwili Farao aliota ndoto na akahitaji watu wa kutafsiri. Farao walileta wachawi wake, lakini hawakuweza kutafsiri. Hawakuweza kutafsiri. Lakini baadaye wale maofisa ambao walikuwa Ambao Yosefu aliwatafsiria ndoto kule gerezani, wakasema kulikuwa na mtu fulani. Yosefu akaitwa, akajiandaa, akaenda na akatafsiri zile ndoto, na tafsiri yake ikawa mzuri sana. Kila mtu akasema gai, hii ndio tafsiri ambayo ilikuwa inahitajika. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nimesema hauwezi ukazuia kwa vyovyote vile. Mnisikize vizuri, hakuna mtu atakuja zuia baraka za mtu mwingine. Hata ufanye nini, zitamfuata, zitamtafuta. Baraka ambazo Mungu ameweka kwa mikono zako ni zako, kwa watoto wako ni zako, ni zao. Hakuna mtu atakuja kuzinyang'anya, hakuna mtu atakuja kuzing'oa, kuzitoa. Hapana. Kile ambacho Mungu amekuwekea ni Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ule mstari wa hiyo sura 41 mstari wa kuanzia mstari wa 37 inasema, shauri alilotoa Yosefu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao na watumishi wake wote. Kwa hiyo Farao akawauliza watumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Ujue mtu ambaye Mungu ameweka kitu fulani ndani yake hawananga comparison. Hata ukisimama na mavitu zako ukianza kusema hata mimi nitafanya kama yeye, hakuna mahali penye unaenda. Hakuna mahali utaenda. Kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu lazima kitakuwa, hauwezi zuia. Na kwa sababu Mungu ndiye amekiweka, ni yeye anafanya huduma katika huyo mtu, ni yeye ndiye anafanya hiyo kazi katika huyo mtu. Sasa wewe huwezi ingilia kati kuanza kuzima au kuharibu. Mpaka Farao amesema huyu mtu ana roho ya Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza, nataka ufanye huduma, ufanye kazi mpaka watu waseme kweli huyu ako na roho ya Mungu, kweli huyu amebarikiwa, kweli huyu Mungu anamtumia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi hata mahali pa kazi unapata wamekutoa wakaweka mtu mwingine, mambo ikaharibika, mpaka wanaanza kuambia urudi. Jamani, wivu ni kitu kibaya, kibaya sana. Lakini jua tu wivu zako ndio inakuwa daraja ya yule ambaye unamuonea wivu kusonga mbele na kupiga hatua katika maisha. Katika maisha. Kisha akamwambia Yosefu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Ujue watu ambao wako na vipaji zake Mwenyezi Mungu, watu ambao Mungu ameweka ndani ya kichwa wanakuwa na hekima na busara nyingine ya ajabu sana, kwa sababu ni busara ya Mungu, ni hekima ya Mungu, sio ya mambo ya ulimwengu, ni vitu za Mungu. Wewe ndiwe utakayeisimamia nchi yangu. Sasa hizi Yosefu anapewa mamlaka. Aliota, ndugu zake hawakutaka, lakini sasa inatimia. Walimsaidia kupitia kwa wivu zao, akapanda daraja, amefika mahali penye amefika. Wewe ndiye utakayeisimamia nchi yangu, na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Lakini inamaanisha yani kwa kuwa tunakalia kiti, lakini wewe ndio kila kitu. Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yosefu. Akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu na dhahabu shingoni. Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yosefu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti. Ndivyo Farao alivyompa Yosefu madaraka makubwa juu ya nchi yote ya Misri. Zaidi ya hayo, Farao akamwambia Yosefu, Mintini Farao, nasema mtu yeyote katika nchi nzima ya Misri asiinue mkono wala mguu wake bila kibali chako. Farao akampa Yosefu jina la Kimisri Safenath-Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera, kuhani wa mji wa Oni. Basi Yosefu akaanza kuitembelea nchi nzima ya Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Turudi kwenye mada yetu. Ndugu za Yosefu walimuonea wivu, lakini wivu wao haukubadilisha jambo lolote. Kila hatua ambayo ilikuwa inachukuliwa kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya roho mbaya kwa Yosefu, ilikuwa kama daraja ya kupanda juu. Wewe ambaye unanisikiliza, ni mara ngapi watu wamekuonea wivu? Ni mara ngapi watu wamekuchukia bure? Haujawakosea, haujawafanyia kitu chochote kibaya, wameamua tu kukuchukia wewe. Wameamua tu kukuchukia wewe. Ni mara ngapi? Mara nyingi. Mara nyingi wanaamua tu kuchukia na kufanyia mambo mabaya. Wanaamua tu kuchukia na kutaka kukuua, kukuzima, uzimike kabisa, usiwahi sikika na usiwahi onekana. Taka kunyamazishe na upotee na upotee kabisa. Mimi nakuambia kama padri, usikate tamaa. Wao sio wao waliokuwekea hicho kitu katika mikono mwako, kilitoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe atakulinda, mwenyewe atakutunza. Wivu za mandugu zetu. Alafu pia tuwe makini na mandugu zetu, makazi zetu, wawafurahii wanapoona tunapiga nini hatua. Tumtegemee Mungu, tuombe Mungu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako. Kwa njia ya kipekee, Mungu, naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Tumezingirwa na watu wa wivu. Tumezingirwa na watu wa roho za wivu juu yetu. Katika familia zetu, katika mahali petu pa kazi, katika huduma na mahali pengi ambapo tunatembea. Wanatuonea wivu kwa sababu Mungu umetubariki au unatutumia kwa njia moja au nyingine. Na kwa sababu ya wivu zao wanatupangia kifo, wanapeleka majina zetu kwa waganga na wachawi, wanaturipoti kwa wakubwa, wanatuweka katika mazingira ambayo ni magumu, mazingira ambayo hatuwezi kukutumikia Mungu. Kwa njia ya kipekee, Mungu, naomba ukaachilie nguvu zako za uponyaji juu yetu. Kule ambako tumeonewa wivu kwa sababu ya baraka ambazo zimetoka kwako, Mungu aendelee tu kutuinua tuweze kusonga mbele na tuweze kuendelea kukutumikia. Roho ya wivu ni roho ya kishetani. Tunakataa roho ya kishetani. Mungu, kila mara watu wanapotuonea wivu, wewe tuinue, ndio wajue kweli tunamtumikia Mungu aliye hai na anaona mipango yote ya watu. Tembea Roho wa Mungu, fikisha uponyaji kwa watu wako. Mungu, wivu za watu isije ikazuia baraka katika mikononi mwetu. Endelea kutubariki, endelea kutuinua na endelea kutupa ulinzi wa afya ya mwili na roho. Linda mali zetu, linda biashara zetu, linda miradi zetu.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Endelee kutuombea na tuweze kuwa washindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Ni Fr.AGAPETUS Mukabanhe. Asante. Tuzidi kuomba, kwa maana roho ya wivu iko, na kinachotuumiza, wanaotuonea wivu ni watu wetu, ni ndugu zetu, ni watu wetu wa karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fr.AGAPETUS Mukabanhe, nawapenda.